Usameheane na wenzako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, chukua kusamehe katika tabia walizopewa watu. Wewe tukue ile tabia ya kusamehe, ni tabia nzuri sana, na ukisamehe kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchuki chini, bali wazidi kupanda daraja kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo khudhil afwa wa'mur bil urfi. Masahaba wasema walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini maana khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin? Mtume akamuuliza Jibril, Jibril akarudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akamwambia kuwa antasila man qata'aka wa an tu'tiya man mana'aka wa an tasfaha amman zalamaka. Kuchukua afu, kuchukua kusamehe, nini maana yake? Kuwa wewe yule aliyokunyima umpatie, yule aliyokukata kizazi umuunge wewe, uende kwake, jivunje uende kwake. Kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukijivunja upata daraja kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa ni family ni bora zaidi. Usione atakwambia umejidharau wewe, umejitupa wewe. Usiangalie mizani ya shetani na ibilisi aliyosema ana khairun minhu. Usiseme mimi bora kuliko yeye, kwa nini mimi niende asije yeye? Chukua aliyosema watoto wa Nabii Adam, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaktulak. Wewe ukininyosha mkono kuniua, kunichinja, kunifanya mabaya, mimi mkono wangu nitauzuia, utapata mazuri peke yake. Tukua manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba asema wa antasfaha amman dhalamaka, aliyokudhulumu hakika amekudhulumu wewe, msamehe kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kibiashara, kifamilia, wangapi wameteta na Ramadhani itaingia na bado wameteta. Pengine wengine ni mume na mke, mke wako amekukosea, msamehe. Fanya Ramadhani ni sababu ya wewe kuleta sulhu baina nyumba yako. Wengine ni mume amekosea mke wake, rudi nyuma. Hata kama uliokosewa ni wewe, hakutambua yeye neema ya kusamehe, samehe wewe. Hupendi Mungu kusamehe? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wala usione kwa mimi, na ukiona uzito wa kusamehe mwenzako, kumbuka siku utasimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utatamani Mungu akusamehe. Waman la yarham la yurham, ambaye kwamba hasamehi harahamu wenzake na Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamrahamu. Kwa hivyo ikiwa wataka usamehewa na Rabbus samai wal ard, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, warehemuni. Na hakuna mwenye kustahiki huruma zaidi na msamaha zaidi kama mke wako au mume wako, kama mamako au babako, kama mwanao. Leo nyumba zimejaa ugomvi, nyumba zimejaa utesi, family zimejaa utesi. Badala ya watu kukimbia kusuluhisha, watu wakimbia kuzidisha gap ipanuke, watu wakimbia kuzidisha fitna. Huyu achukue maneno huku ampeleke yule maneno ya urongo, kuzidisha utesi au na raha watu wakiteta. Hammazin mashain binamim, atukua maneno akipeleka kwenye kwa njia ya kuunga kutunga maneno yale ya urongo kuzidisha fitna. Na Mungu asema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini ni ndugu, fanyeni sulhu, patanisheni, tengezeni alaka baina ndugu. Hatukuamrishwa kufanya kudivide watu. Hii ni manhaji ya Ibilisi, farriq tasud, divide and rule. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia almuslimu lilmuslimi kalbunyan, Waislamu ni kitu kimoja. Mungu atuambia innamal mu'minuna ikhwa. Leo kwa nini twatesa, twapigana vita? Kwa amri mpelekee wewe hivyo hivyo, usiwe wasubiri kuletewa ndio urudishe. Hiyo si muasi, hiyo si sila, hiyo ni kulipiza. Kuunga ni amekunyima umpatie wewe, hajakuweka kwenye listi, wewe mwe kwenye listi yako. Wa antutia man mana'aka wa an tasfaha amman dhalama. Kwa hivyo hizi ndo adabu za mtu kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuadhimisha, kufurahi, kutaka tauba na kusafisha moyo wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na mmoja katika maswahaba, ayun nasi afdal, ni nani katika watu ni bora zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kullu mahmumul qalbi, kullu mahmumul qalbi saduqul lisan, kila ambaye kwamba moyo wake ni mahmum na ulimi wake ni mkweli. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, amma saduqul lisani faqad arafnah, yule ambaye kwamba ulimi wake ni mkweli, tumjua mkweli ni nani, lakini man huwa mahmumul qalb, ni nani ambaye moyo wake ni mahmum? Mtume akawaambia, sikiza taarifu, sikiza definition ya mtu bora kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema huwa taqiyun naqiyyu, ni yule mcha Mungu alomsafi, alosafishwa akasafika. Attaqi, mcha Mungu, annaqi Alosafika moyo wake, moyo ambao kwamba la ghilla fihi, hauna chuki, chuki ambayo kwamba Mola ametuomba tusiwe nayo. Rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla. Usiwe na chuki, usiwe na kinyongo katika moyo wako. Akasema attaqiyu naqi la ghilla fihi wala baghya wala hana dhulma wala hasad wala hana kumhusudu mwenzake.